Yangu wa kambo alichoka. Sasa naanzaje kumuua huyo bosi wangu jamani, wakati ananisaidia sana na ananipenda sana. Isitoshe nimeishi naye vizuri tu na ananisikiliza sana mimi. Usipomuua huyo, utateseka maisha yako yote vibaya mno ya usiku na mchana, na unatakiwa kufanya hivyo mapema kabla ya nyota yake haijamfungulia nuru ya kuhisi kwamba kuna baya lolote mbele ya safari zake. Changamka wewe, wewe uogopi? Uogopi? Lo, alichoka kwa mara nyingine mama wa kambo. Hebu sikiliza, unatakiwa kwenda chumbani kwa bosi wako ikiwa ni majira ya saa 9 za usiku, muda huo akiwa amelala bila kuona wala kusikia chochote. Chukua nguo yake ya ndani yenye rangi nyeusi, alafu tulete sisi, tutajua cha kufanya. Wewe si unashindwa, mtoto mdogo, haujui ubaya ubwela. Sasa ngoja tukuonyeshe. Wewe si uogopi? Sisi tunakuonyesha ubaya ubwela. Sasa jamani, nguo ya ndani naona kabisa mbona yani kama itakuwa ni ngumu kabisa. Manake mtamuua vibaya sana jamani. Mimi nampenda sana ule bosi wangu, amenisaidia, amenistiri sana mimi. Oh, kafara nzuri ni kwa mtu unayempenda wewe, na ndio maana yapaswa kumtoa kafara. Changamka wewe. Mama yangu wa kambo hakuwa na jinsi, aliamua kukubali tu kwa sababu hakuwa na cha kujitetea. Ilipofika majira saa 9 za usiku, kweli akaenda kwa kunyata polepole chumbani kwa bosi wake. Alipofika pale mlangoni akawa amechungulia, akakuta bosi wake anazungumza bado na simu nyakati hizo hizo za usiku. Oh, alichoka. Alichukia kweli kweli siku hiyo. Ni kwa nini azungumze na simu nyakati za usiku? Anashindwa kulala huyu mwanamama. Akangoja tena kesho yake akafanya hivyo hivyo. Akaelekea chumbani kwa bosi wake, na tena ule ule muda wa saa 9 za usiku. Alipochungulia akakuta bosi wake amelala sana jamani. Akasukuma mlango wake polepole na kisha akawa ameingia kinyata taratibu. Bosi huwa hapendi sana kufunga mlango. Mlango wa chumbani kwake huwa anaurudishia tu kwa usalama wake. Kuna matatizo yanatokeaga, sio unajifungiaga fungiaga tu, utakuja kubaki huko huko. Basi mama yangu wa kambo alianza kunyata kweli taratibu taratibu, akachukua ile nguo ya ndani nyeusi ya bosi wake kama alivyoambiwa, na kisha baada ya kuichukua aipeleke kule kwa wale wakubwa zake wa kishirikina. Na kipindi ameingia ndani anafungua kabati, alisikia mtu anakuja, na kumbe alikuwa ni mtoto wa yule mama. Alikuwa anakuja kwa mama yake kuazima kompyuta aina ya laptop ili akaandikie kazi zake za kule shuleni. Lo! Na kipindi mama wa kambo amekwisha kuishika ile nguo ya ndani ya yule bosi wake, mlango ukafunguliwa. Yule dada alipofungua mlango kabla hajaingia ndani vizuri kumfuma mama wa kambo, akasikia kwamba simu yake inaita kule chumbani kwake, na ndipo akawa ameacha kuingia ndani ya mlango wa mama yake. Akawa amerudi chumbani kwake haraka haraka kwenda kuipokea simu yake.